Zamu yako imeisha. Na leo inabidi nianze zamu kwa mwenzio.
Mimi si ndo mke mkubwa? Nasemaje? Leo uendi popote. Yaani utakaa hapa hapa mpaka nitakapoamua mimi uondoke.
Ha? Hivi unahisi umenioa? Yaani kwamba unaweza kuniamrisha chochote unachokitaka wewe. Sasa sikia. Mimi lazima niende kule nikaanze zamu.
Subiri nikuonyeshe.
Kijiti, kijiti, oh kijiti, akishikashika kimemchoma kijiti, kimemtoboa.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Habari yako shemeji?
Nzuri, karibu.
Asante. Mbona kama umeniongea hivyo?
Hamna.
Vipi huyo ndugu yangu nimemkuta?
Huyu hajarudi. Lakini pia sio kawaida yake. Na nampigia simu hapa simpati.
Vipi lakini silikuwa zamu yake leo kulala huko.
Ni kweli lakini simpati kwenye simu. Sasa sijui nini kimetokea.
Ah, okay, sawa. Basi mimi natoka.
Lakini shemu, unajua yani kuna pesa aliniachia tangu ile siku anaondoka. Ila sasa mpaka sasa hizi naona hata akiba kenyewe kameshaisha. Yaani sijui hata nifanyeje na vile simpati kwenye simu. Sijui hata amekutwa na nini maskini mume wangu.
Ah, okay, sawa shemeji, nimekuelewa. Ah, shika hii.
Asante.
Ah, sawa. Sasa mimi nikikutana naye nitamdai hiyo hela. Maana akirudi akakuta umepika na hajakuachia hela yoyote, itakuwa mtihani kwako.
Sawa, mimi nashukuru sana shemeji yangu.
Habari yako shemeji?
Salama.
Vipi, huyu ndugu yangu nimemkuta?
Hayupo. Kaondoka tangu asubuhi kaenda kwa bi mdogo.
Kwa bi mdogo?
Mbona unashangaa?
Ah, hapana, wacha mimi nitoke. Nitampitia huko huko.
Haya, sawa. Usijali mume wangu, zitakauka. Habari yako bi mdogo?
Nzuri, sijui wewe huko utokapo.
Huko nilipotoka sio kwema kabisa mwenzangu.
Kuna nini tena?
Huyu mwanaume hajalala nyumbani na mpaka dakika hii sijui yuko wapi. Japokuwa kuna taarifa nimezisikia za kusikitisha.
Taarifa gani tena? Mbona unanitia pressure?
Mume wetu kafumaniwa.
Eh?
Sasa nakwambiaje? Akirudi huku kwako, mwambie aje kwangu kwanza amalizie zamu yake, alafu ndo atakuja kwako.
Sawa, hamna shida.
Haya, mimi naenda.
Haya, karibu.
Bwana vipi ndugu yangu?
Ah, safi. Vipi bro?
Dah, bwana tena nimekutana nawe hapa ndugu yangu.
Vipi, kuna mpya?
Ujue kitu anachokifanya ndugu yetu mimi sijakipenda kabisa.
Kwa nini?
Unaweza ukaniambia umetoka wapi? Au unaweza ukaniambia kwa nini umeroa hivyo?
Nimetoka kwa mke mkubwa na nililala huko huko.
Huyo mke mkubwa akatoka hapa sasa hivi na akaniambia kwake haukuwepo, yaani hujalala kwake. Sasa sikiza nikwambie, mimi sitaki malumbano na wewe. Nipatie hapa pesa ya kula, rudi huko huko, uende ukamalizie zamu, then utarudi hapa kwangu. Sitaki kabisa kugombana na huyo mke mkubwa. Jamani, zile nguo si zimeloa zile. He Mungu niepushie na haya mabalaa mimi.
Yaani haiwezekani mtu unaoa mitala afu unashindwa kuamudu wake zako. Yaani nimetoka hapa nafika pale kwa mke wake mdogo, nimemkuta kanyongea vibaya mno. Ikabidi sasa mkewe baadaye afunguke kwamba bwana mshikaji kaondoka pale, kumbe hajaacha hela.
Kwa hiyo ikaweje sasa?
Ikabidi mimi nimpe hela.
Umpe hela? Kwani kwa misingi mpaka umpe hela? Yaani wewe uhudumie alafu atumikie mtu mwingine na kuja kupewa utamu mtu mwingine. Hiyo inawezekana vipi? Huo ni unyonge bro, unabidi ujiongeze.
Kivipi?
Hujaelewa nini? Kama umempa hela yako na wewe unabidi umle. Yaani unachimba kisima alafu mmoja anakunywa watu wengine. Huo ni unyonge bro, alafu ni umama.